Wasalompo. Songea. Nimekaa sana kule nyuma nikakucheki. Nikaona uko sawa. Na I can see you are suffering from love. Kataa.
Sikatai. It's true, my brother. But leo nashindwa kumueleza Latifa vipi. Na pia kama atanikasirikia.
Kasirika. Kwani wajali hasira zake? Isitoshe Latifa mwenyewe anaonyesha dhahiri kwa yakupenda.
Kweli, lakini sasa mimi najua kumfuata Latifa kumueleza kwamba nakupenda nini vitu kama hivi. Nahisi atanichukia kabisa na urafiki wetu pia utavunjika. Unaona?
Latifa hawezi kukimbia wala kuogopa. Wewe mfuate Latifa. Mweleze ukweli juu yako, ajue jinsi gani wahisi na venye waumia. Isitoshe ikiwezekana pia lia kwa ajili yake.
Pash boy, yaani unataka mimi nilie kabisa kwa mapenzi, eh? Mapenzi Latifa nilize. Oh, ni bado mtoto mdogo, unaona? Anyway, I try my best.
Okay. Subiri muangalie.
Shut up.
Ah, tuweza wafuata sasa. Wapatie wasome.
Latifa, kwani leo msubiri?
Siwajua siwezi kwenda bila yeye.
Actually napenda mapenzi yenu. What's wrong, Latifa?
Salompo.
Salompo ana nini?
Imagine hizo siku zote ninakaa naye lakini hajaniambia kama yanipenda. Na mimi ni mtoto wa kike, siwezi kumwambia kama nampenda. Anyway, twende nyumbani.
Usijali my dear. Atakwambia tu, wewe atakatoa kuambia kuwa kupenda. Atakwambia kuwa na subra. Action anazo pia yeye.
Wasalompo. Oi. Kwa class bro.
Saa ngapi?
Wasalompo. Vipi? Smart sana. Uko hapo.
Ingia kiasi tunakuja kwenye. Just now I'm coming.
Sasa.
Salompo mama.
Swag on the beat.
Watu leo wacheka nini? Ni si watu wazima ni. Endelea kabisa. Latifa, mbona ni kama uko sawa? Nini shida?
I'm sorry Salompo, sikukusudia kukuacha pale njiani. Kaka yangu leo ameamua kunipeleka shule.
Oh. Manze hata usijali. Kwa hata nimependa sana kuona kaka nakupenda zaidi yangu. Anyway, nimefurahi zaidi sana.
Really?
Yeah. Kwa hiyo kwa hilo hata ndo. Nimeamua kuambia story ambayo imeniumiza katika nafsi yangu kwa siku mingi sana.
Story gani hiyo? Hebu niambie, mbona tumekaa wote muda mrefu na hakuna kitu ambacho unataka kuniambia? Niambie basi.
Utapokea?
Mimi niko tayari kwa lolote, unajua tena.
Unajua muda wote huo tumekaa marafiki nini, lakini kuna kitu katika nafsi yangu yani kinanikwaza. Ikifika mahali siwezi kuzuia tena.
Niambie kitu gani hicho? Mbona tumekaa muda mrefu na uniambie kitu gani? Niambie basi.
Yaani hata Latifa mimi I really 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 I love you.
Salompo. Mbona vizuri? Barua ndo hiyo.
It's okay, mister. I'll go. I have no otherwise.
I like that. Vyema kwenda kupambania ndoto zako.
Enda na I'll make sure. I hope sitokuangusha. And then mister anaweza kaenda na Latifa kabisa ama.
Are you kidding?
No.
Acha utani, sometimes kuwa serious. Naweza enda darasani.
Okay, thank you.
Salompo. One minute. So, nimepata wazo. Ni vyema ukachukua vitabu vyako, safari ikaanza.
Lakini mister, mimi bado niko sawa. Nitaenda kesho, haina shida.
Haya ni maisha yako. Safari ya kesho hupangwa leo. So vyema ukaenda chukua vitabu vyako na safari ikaanza.
It's okay, mister.
Sawa. Ehe. Waendelea nini? Maana sielewelewe.
Hamna kitu ndugu yangu. Lakini unajua nipatie barua. Bonga. Nisomee mwenyewe uone. Sasa inaje nikwambie nini? Soma mwenyewe uone.
Nimeelewa, sasa ndio hivyo yani.
Ndio hivyo. Yaani nakwambia niombee Mungu sana bro.
Habari njema. Mungu akubariki zaidi.
Nakwambia niombee Mungu sana ndugu yangu. Nikienda huko nitoboe maisha.
Bana, fanya hivi. Tuonane inshallah. Niacha ninge class niendelee. Kama vipi jioni naweza kupitia.
Anyway, acha nikwambie kitu kimoja. Hii story sijamwambia Latifa hata kitu kimoja. Kwa hivyo wewe ibane, this is a very very big secret.
Usijali, sielewa hili ndio kaburi lako.
Au sio?
Ah.
Kubali. Angalia. Soma bro, ndio maisha yako ndugu yangu.
Usiwaze.
It's okay bro.
Kijua ndio hicho kimetoka tayari.
Ah, bro huyo.
Eh, kaka langu. Wasema shirika tayari shamba.
Ndio.
Sawa mwanangu, maisha kijijini lazima upambane bwana. Unaona?
Sasa
Eh, tia bidii bwana hapa kijijini.
sasa nimepika ndizi hapa.
Ndio hivyo mwanangu, kupambana. Tunajua maisha kijijini lazima ung'ang'ane bwana. Kwa hivyo tia bidii sana ndugu yangu. Sawa, haina shida. Sasa fanya hivi. Hapo ndani tayari chai ipo. Twenda kunywa cha, twenda kwenye mchongo wangu.
Sawa, tutapata.
Umesema pesa ngapi?
200.
Unajua ukiona pesa dogo, nakujua stori zako sana.
Ah, kawaida.
So umesema ule Tezi ndio kwao hapa, sio?
Ah, hapa yule kijana mfupi.
Ule mfupi mfupi ule.
Ah, ndo hapa.
Ule kibonge kibonge ule.
Ah, namjua sana.
Au sio?
Ah, poa.
Tutapatana. Namba yako ni ile 07 mwisho.
Ah, ile ile.
Haina noma. Bwana Tezi. Fast boy.
Oi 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 oi. Ah, Salompo.
Ah! Uko mkubwa. Hii hapa, hii hapa. Sasa mko kibonge, mko papai, mpenesi kwenu kwa.
Ah. Sora mwenyewe baba.
Nakubali, nakubali.
Smile, subiri hapo hapo.
Sawa. Kuna hapo. Kuna ukame kweli.
Salompo.
Eh.
Anjo. Kama niambie. Mimi natoka shamba hivi sasa.
Nimefika ndugu yangu.
Ha?
Imekuwa ngumu lakini nimefika.
Hapa ndo nyumbani bana, kule nilikuwa kutafuta maisha. Lakini hapa ndo nyumbani, mazingira yenyewe ndo haya.
Naona mazingira mazuri, kwa green.
Shamba shambani hapa. Kuna shatoka.
Leo kanaandaa sijui mrefu mrefu hivi nini.
Ah, huyo huyo. Mwenye alikuwa akinilipia fees kule. Unajua tena maisha kujitafuta.
Sasa bwana nasikia uitwa Tezi, kwa bwana Tezi.
Unajua tena vijana bana hao una balaa, una shawa nyingi sana.
Na mimi nilikuja juzi mjini. Nafika mjini pale nikaenda mpaka chuo, lakini mazingira yamebadilika kabisa.
Miaka 5 ndugu yangu, miaka 5 hiyo mingi sana.
Mpaka boma lenu naona sijui mmeuza pale, sababu kuna bonge bonge la ghorofa pale limejengwa.
Ni mkubwa wetu bana alikuwa mgonjwa, sikukwambia hiyo story kwa sababu nilikuwa sina namba yako. Ikabidi tuuze ile nyumba ili tupate pesa lakini bahati mbaya pia tulivyouza hakumaliza hata mwezi. Sasa tushalipa.
Pole pole sana.
Katuacha.
Pole sana mwanangu. Pole sana. Mungu amweke mahali pema peponi.
Amin.
Sasa bwana, lengo na madhumuni ya kuleta hapa, yani sio muongezi sana mrefu.
Si ndio?
Ilikuwa nipeleke kwa kina Latifa. Manake nimekuja na post kwa juu ni muda mrefu huo. Nikasema ah, sio shida. Yule mwanangu yule tamfuata atanipeleka.
Ngoja kwanza. Wewe ulikuja lini?
Sasa hii niko na wiki nimeanyanya town pale na kutafuta nini, lakini sijapata communication yoyote.
Una moyo? Ndugu yangu, una moyo?
Niko mzima bado, ndio maana nimefika hapa.
Unaamua kuvumilia?
Oh, maanisha nini? Unajua kuna mtani mingi sana.
Si utani bro.
Kwani vipi? Ama aliolewa?
Bora pia angeolewa.
Lakini
Latifa mwezi uliopita tulitoka kumzika.
wasema
Ndio hivyo bana, Latifa chatuacha.
Latifa alikufa?
Si ndio?
Haiwezekani, haiwezekani. Haiwezekani. Yaani mimi mpange malengo yangu afu Latifa afe, haiwezekani ndugu yangu. Labda nitanie ama ulimuoa.
Hapana.
Latifa ako kuna nani labda?
Hebu sikia. Acha kutibuka, keta.
Latifa
Latifa alikufa. Mwenye pia alinitoa huzuni msiba wake, maana ni ghafla mno.
haiwezekani.
Ndio hivyo, waweza panga, lakini Mungu yapanga kivyake.
Haiwezekani Latifa afe rahisi rahisi hivi. Eh? Mimi ninapanga Latifa nimuoe, haiwezekani Latifa afe hivi nikiona na macho yangu. Haiwezekani ndugu yangu. Ama ulimuoa?
Wasalama!
Latifa Zawadi, Latifa Zawadi, Latifa Zawadi. Latifa Zawadi, Latifa Zawadi.